Mimi Gerald Musabila Kusaya naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Gerald Musabila Kusaya naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya katibu mkuu. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Gerald Musabila Kusaya naapa kwamba katika kazi yangu ya katibu mkuu, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu, isipokuwa katika kutimiza wajibu wangu wa kazi hizo au kwa idhini ya Mheshimiwa Rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Wa uchumi wa taifa letu. Hivyo basi, kwa kuteuliwa kwa mwenzetu ndugu Gerald, Mheshimiwa Gerald, nikukaribishe sana tukaungane na watumishi wenzetu katika kulisukuma gurudumu hili na kuhakikisha nchi yetu hii inaimarika na inakuwa na uchumi imara ambao ni uchumi wa viwanda ambao utategemea sana malighafi zinazotokana na mchango wa kilimo. Mheshimiwa Rais, mimi naomba niseme namkaribisha sana Katibu Mkuu. Kuna taasisi ziko 23, ndani ya hizo zikiwepo bodi 9 za mazao mbalimbali, lakini pia kuna taasisi zingine karibu 12. Zote tunatakiwa tuzisimamie kikamilifu, na tuna mazao zaidi ya 85. Ni wazi kabisa kwa ukubwa wa ardhi tulio nayo ambao ni asilimia, wanasema wataalamu wanasema ardhi yetu inayofaa kwa kilimo ni takriban hekta milioni 44.2, na kati ya hizo hekta milioni 29.4 zinafaa kwa kilimo cha umwagiliaji. Kwa Mheshimiwa Rais, sisi tukupongeze sana wewe kwa kuendelea kuimarisha hii safu, lakini tupongeze viongozi wote wa juu ambao wamekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba kilimo kinaendelea kuchangia katika pato la taifa na kutekeleza majukumu mbalimbali.